Nataka nikwambie hili leo hii kutoka ndani ya Mboni ya Fasihi. Unajua viwanjani kuna mambo mengi eh? Sasa kuna hili hapa, ebu tulitizame sote. Cadiz aliweza kumfunga Barcelona, lakini nataka nikurejeshe nyuma kidogo. Tangu aweze kupanda daraja mwaka 2020, Cadiz ameweza kumcharaza Barcelona tena zaidi ya mara moja, na Barcelona hana historia nzuri akikutana na Cadiz pale ndani ya La Liga Santander. Je, Barca kwa hiki ambacho anaendelea nacho mpaka hivi sasa, kuna yoyote ambaye anataka kutupia lawama kwa Xavi Hernandez? Ngoja nicheke kidogo kwa sababu mchezo wa soka una mizania mingi kweli kweli. Kuna jambo nataka niliweke sawa. Kuna kitu kinahusiana na mpira na kuna kitu hakihusiani na mpira. Haya yote ukija kuyachanganya ndipo unapata maana halisi ya mchezo wa soka. Sitaki niongee sana, ila uhalisia hata wewe unaofahamu. Unaweza ukamiliki mpira kwa asilimia kubwa sana, lakini matokeo yasionekane kwa upande wako. Mimi binafsi siwezi shangaa kwa hiki ambacho kinatokea ndani ya Barcelona. Xavi Hernandez tangu anaichukua club alikuta kwenye hali ambayo si shwari sana. Kuna watu walitabiri mabaya ndani ya Barcelona, ila hichi ambacho kinaendelea hivi sasa ni reshapement ambayo inafanyika. Kongole ziende kwa Xavi Hernandez kwa sababu uthubutu ameuonesha kweli kweli, lakini kwenye mitanange inayofuata mambo yatakuwa ni magumu kweli kweli. Anaenda kukutana na Real Sociedad, huku Cadiz anaenda kukutana na Athletic Club Bilbao. Mechi zote hizi zitapigwa na kujua nani ni nani, lakini kwani Real Madrid mpaka hivi sasa amejihakikishia kupata ubingwa pale nchini Spain? Mimi na wewe hatujui, lakini dakika 90 ndizo zinazotuonesha kipi kinachochukua nafasi ndani ya kiwanja. Leo hii Mboni imeweka nukta hapo.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.